Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Kama mnavyojua, shirika la umeme ni taasisi ya umma. Hawa waliokuwepo kufanya kazi hapa ni wawakilishi walio wachache tu kwa wananchi. Kwa hiyo wananchi wana haki ya kujua kinachoendelea katika utekelezaji wa majukumu yetu. Naomba niwasomee muhtasari kidogo wa yale ambayo tumeandaa kuwasilisha. Taarifa kwa waandishi wa habari juu ya mwelekeo wa shirika kwa mwaka wa fedha 22/23 na mafanikio ya ZECO kwa mwaka uliopita. Shirika la umeme kila mwaka hupanga mipango yake kutokana na hali ya ukusanyaji, na kupitia mapato hayo ndipo tunaweza kupanga mipango kwa mwaka unaofuata. Mipango hiyo hujikita zaidi katika utekelezaji wa mipango ya maendeleo ya muda mrefu kama vile MKUZA, dira ya maendeleo ya muda mrefu, dira ya maendeleo ya taifa na kutekeleza ilani ya uchaguzi wa chama kilicho madarakani ambacho kwa sasa ni Chama cha Mapinduzi CCM, kupitia ilani ya mwaka 2020/25. Kwa mwaka wa fedha 2022/2023, shirika limejiwekea malengo yake makuu kama ifuatavyo. Katika kutimiza dhamira ya kusambaza huduma ya umeme ili kukidhi mahitaji ya taifa katika hali ya ubora, usalama, upatikanaji wa umeme wa uhakika. Miongoni mwa malengo hayo ni kuongeza ufanisi wa ukusanyaji wa mapato, kupunguza upotevu wa umeme na kuimarisha mfumo wa upatikanaji wa huduma ya umeme. Shirika linakusudia kutumia kiasi cha shilingi bilioni 174.52 katika kutekeleza majukumu yake ambayo ni ongezeko la asilimia 2.9 kutoka mwaka uliopita. Katika matumizi haya ya shirika linakusudia kutumia fedha hizo kama ifuatavyo: Asilimia 47.53 ununuzi wa umeme kutoka TANESCO, asilimia 23.52 kazi za maendeleo, usambazaji wa umeme na ujenzi wa miundombinu, asilimia 18.33 kazi za kawaida, uendeshaji wa shirika, na asilimia 10.59 matumizi mengineyo, uuzaji wa umeme, zabuni na madeni. Katika kuhakikisha shirika linaimarisha huduma zake, mambo yafuatayo yanatarajiwa kutekelezwa. Ya kwanza, kukabiliana na ongezeko la wateja. Katika kutekeleza majukumu ya kuingia huduma ya umeme wa wananchi kwa wakati, shirika limejipanga kutekeleza mambo yafuatayo. Shirika limeagiza vifaa vya kutosha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huduma zinasambaa kwa wananchi ambao wameomba maombi ya umeme au maombi ya kufungiwa kupata huduma ya umeme. Mkakati wa pili ni kuhakikisha kuongeza vikosi kazi vya kufanya kazi hizo, na kwa kushirikiana na wizara huduma hizi zitaboreka kwa ajili ya kuharakisha hili zoezi au kuhakikisha kwamba wananchi wanafungiwa umeme kwa wakati kwa kutumia vikosi vya SMZ ambazo ni na magereza, KMKM pamoja na JKU. Pia ZECO imeshapeleka maombi serikalini juu ya kuongeza vitendea kazi kama vile magari na kadhalika. Kama mnavyofahamu, wananchi wengi ambao wameshalipa huduma wamekuwa wakilalamika juu ya kuchelewa kupatiwa huduma. Hili limetokea mara tu baada ya kushusha kwa gharama za uungaji umeme. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia utekelezaji wa ilani ya CCM kwenye nishati ya umeme ilianza na hili kupunguza gharama za uungaji kwa watu wenye kipato cha chini.
kama moja ya ahadi zake wakati wa kampeni za Chama cha Mapinduzi. Gharama za uungaji umeme zilishuka kutoka 400,000 kiwango cha chini hadi kuja 200,000 na 1,700,000 hadi 690,000 kwa mteja mwenye nguzo moja, na kuondosha kabisa gharama za ulipaji nguzo. Hali hii imepelekea kuongezeka kwa idadi kubwa ya wananchi kuleta maombi ya kuungiwa umeme katika shirika la umeme, kwani wananchi wengi hapo awali walishindwa kuunga umeme kutokana na gharama za uungaji kwa juu. Aidha, uchelewaji wa vifaa kutokana na janga la maradhi ya Uviko 19 yalichangia kushindwa kuwasilisha vifaa kwa wakati na kupelekea wateja wasipate huduma hiyo kwa wakati mwafaka. Mkakati wa pili ni umeme vijijini. Eneo la pili la umeme vijijini, ZECO ina utaratibu wa kutenga fedha kupitia bajeti yake ya kila mwaka kwa ajili ya kuvisambazia umeme vijiji ambavyo havijapata huduma ya umeme. Kwa mwaka huu wa bajeti tunakusudia kuvipelekea umeme vijiji vipatavyo 42 kwa Unguja na 34 kwa Pemba. Hii ni njia moja ambayo tunaitumia katika kurejesha kile ambacho tumekusanya kwa jamii. Imani yetu ni kuwa shehia zote za Unguja na Pemba zimefikishiwa huduma ya umeme. Imebakia maeneo machache ambayo mengi ni miji mipya inayoibuka siku hadi siku na maeneo ya kilimo. Tatizo la umeme mdogo. Uwepo wa umeme mdogo ni miongoni mwa changamoto ambayo ZECO inakabiliana nayo kwa sasa. Hali hii ni tofauti na wananchi wengi wanaofikiria ya kuwa tatizo la umeme mdogo husababishwa na kuzidiwa kwa transformer tu, bali kuna sababu kadhaa zinazopelekea hali hiyo, ikiwemo kuzidiwa kwa transformer yenyewe, ndio ujenzi, uunganishaji umeme usio wa viwango, uchakavu wa miundombinu ya umeme na kadhalika. Katika kuimarisha huduma zetu, tunakusudia kufanya maboresho ya maeneo yafuatayo yapatayo 99 kwa Unguja na Pemba, ambapo 69 Unguja na 30 kwa upande wa Pemba, katika kuondosha matatizo ya umeme mdogo. Maboresho ya miundombinu ya umeme. Tumeanza kuboresha miundombinu ya umeme kutokana na hali ya uchakavu iliyokuwa ikipelekea watumiaji wa umeme kupata huduma isiyoridhisha. Vifaa mbalimbali vimeanza kufungwa katika miundombinu yetu na tunaendelea kufunga kwa lengo la kufanya miundombinu yetu kuwa imara. Kama mtakuwa mnakumbuka hapo awali, kila inapokaribia sikukuu kunakuwa na matatizo ya kuzima ama kukosa umeme kwa maeneo mengi kutokana na udhaifu wa miundombinu, lakini kwa sababu ya uwekezaji, kwa sababu ya kuwekeza nguvu katika kuimarisha miundombinu hiyo, sikukuu ya Eid al-Hajj iliyopita swala hilo halikujitokeza. Mbali na maboresho hayo tunafanya kupitia ZECO yenyewe, kuna miradi mikubwa ambayo ZECO inaitekeleza kwa sasa katika lengo la kusababisha la kuhakikisha huduma ya nishati inapatikana kwa hali ya kujitosheleza. Zanzibar CBMP, mradi ambao tunakamilisha kwa kazi za mwisho wa kufanya maboresho ya miundombinu yetu katika kubadilisha mita chakavu maeneo ya mjini Unguja, kurekebisha maeneo yenye umeme mdogo na kuzijenga upya laini za umeme mkubwa kwa njia za Bambi, Dole, Maruhubi, ambapo kila wiki tunatoa matangazo ya kuzima umeme kwa sababu ya maboresho hayo. Hali kadhalika tunatekeleza mradi mwingine mkubwa wa miaka 6 ambao utasababisha hali ya maendeleo ya umeme Zanzibar, mradi wa kuimarisha sekta ya nishati na upatikanaji wa huduma ya umeme ZESTA. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imepata mkopo wa dola milioni 142 kutoka Benki ya Dunia katika kuimarisha sekta ya nishati Zanzibar. Mradi huu utajikita katika ujenzi wa kituo cha kuzalisha umeme wa jua Makunduchi, ujenzi wa vituo vya kupozea umeme Makunduchi, Welezo pamoja na Matemwe, ujenzi wa njia kuu za kusafirisha umeme wa mkondo wa 132, ujenzi wa kituo cha SCADA, maboresho ya mfumo wa umeme mjini Unguja na kuziunganishia umeme nyumba zipatazo 80,000 kwa wananchi wa Unguja na Pemba. Na mradi huu utapokuwa unatekelezwa, gharama za umeme zitashuka kutoka 200,000 hadi kufika 50,000. Mradi huu utatekelezwa kwa muda wa miaka 6, ambapo kwa sasa umo katika hatua ya kufanya tathmini kwa wale ambao watakaoathirika na mradi huo, na tayari kazi ya upembuzi yakinifu kwa wale waliomba kazi ya ujenzi vituo vya umeme wa njia pamoja na kazi ya utafiti wa kimazingira, ambapo kupatikana kwa wataalamu katika maeneo hayo kunapelekea kuanza rasmi kwa kazi za ujenzi. Kukamilika kwa mradi huu kutakiwezesha kisiwa cha Unguja kuzalisha umeme wa megawati 18 kupitia nishati ya jua ambao utaongeza kiwango cha upatikanaji umeme Unguja. Mbali na hilo, changamoto ya kupungua nguvu kwa umeme kutokana na masafa marefu sasa itaondoka, hususan kwa maeneo ya kaskazini na kusini mwa kisiwa cha Unguja. Vile vile mtakumbuka kuwa Zanzibar tulipata fedha za mkopo nafuu zinazotokana na Uviko 19 kwa upande wa ZECO. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi katika kuhakikisha wananchi wote wanafaidika na nishati ya umeme ni miongoni mwa taasisi ambayo imefaidika na nafuu hiyo kuingiza katika kiwango ambacho ni shilingi bilioni 11.5 kwa kuwapatia wananchi wa Zanzibar huduma ya umeme, ambapo ZECO imetumia fedha hizo kwa ajili ya kununua vifaa vikiwemo nguzo, mita pamoja na vifaa vingine kwa ajili ya kuongea wananchi. Kwa mwaka wa fedha 21/22 ZECO inajivunia mafanikio yafuatayo. Tumekamilisha kuivipelekea umeme visiwa vidogo vidogo vyenye makazi ya watu kwa mwaka huu. Tumekamilisha Kokota na Njao na Kaskazini Pemba. Tumeweza kuongeza hali ya ukusanyaji mapato hata tumeweza kuongeza hali ya ukusanyaji ambapo hata hali ya kuchangia gawio serikalini imezidi kuongezeka, kwani tumepeleka gawio la shilingi bilioni 2.09 kulinganisha na mwaka juzi 20/21 shilingi bilioni 1.38. Tumeweza kudhibiti matatizo ya ukatikaji umeme mara kwa mara, ingawaji bado tunaendelea na maboresho. Tumeboresha kwa 50% kituo chetu cha kupokelea taarifa, ambapo tumeweza kuweka mifumo mipya ya kimawasiliano ikiwemo mfumo wa kurekodi sauti pamoja na mfumo wa kuhifadhia taarifa ambayo unatuwezesha kuyatatua matatizo ya wateja kwa haraka, na tunaendelea kuwafunza watendaji wetu kuendana na mabadiliko ya mfumo huo. Licha ya mafanikio hayo tuliyopata, lakini bado tunakabiliwa na changamoto zifuatazo: wizi na hujuma za umeme. Wateja wapatao 64 wamekutikana na makosa ya wizi wa umeme mwaka 2021 na 2022. Tatizo la mipango miji linatupa wakati mgumu kukabiliana na changamoto za ukuaji wa miji na upitishaji wa miundombinu ya umeme. Uchimbaji wa mchanga na mawe kwenye miundombinu ya umeme. Limbikizo la deni kwa taasisi zikiwemo za serikali na za watu binafsi, ambapo hadi kufikia Juni 2022 taasisi ya ZECO inadai zaidi ya bilioni 54.23. Wito kwa wananchi. Tunaomba wananchi kutoa mashirikiano katika utekelezaji wa miradi ya umeme ili kufanya miradi hiyo ikamilike kwa wakati. Wananchi kutoa mashirikiano kwa ZECO katika utekelezaji wa majukumu yake, hususan kutokuwaficha wezi na wahujumu wa miundombinu ya umeme. Na kwa waandishi, tushirikiane katika kuitangaza miradi ya maendeleo ili wananchi kuifahamu kwa urahisi na kutoa mashirikiano.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.